Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe. Mungu ni mwema kila wakati. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Malaki, Nabii Malaki anatupa tahadhari ya ujio wa siku ile ya hukumu, na ambapo anasema kwamba tayari na moto wake unawaka kama tanuru, ili wote walio na kiburi na wote watendao maovu watapita humo na kutoka makapi. Ni moto utakaowaangamiza wale walio waovu katika maovu yao, tofauti labda na moto ule mwingine ambao tunausikia, moto unaotakasa ambao hata Nabii Malaki anazungumza katika sura ya 3. Sehemu hii ya somo la leo ni sura ya 4. Sura ya 3 anaongelea kuhusu moto ambao unatakasa, kwamba hao walio wema wapate kusafishwa kama vile dhahabu inavyosafishwa. Lakini moto huu anaozungumzia katika sura ya 4 ni ule utakaowaangamiza walio waovu, utakaoyaangamiza na katika hayo maovu yao. Lakini wale wenye kulicha, wenye kumcha Bwana hawatadhurika, hawatapatwa na madhira hayo. Ndio katika somo la Injili watu wanamuuliza Kristo anapoongelea juu ya siku hiyo pia kwamba Bwana, siku hiyo inakuja lini? Anaambia tulieni, siku hiyo haiji upesi. Yaani msikae kwamba hapa mmejitega kana kwamba siku ya hukumu ni kesho. Tulieni. Lakini siku hiyo ipo karibu, majira yake tayari yamekwisha kuanza kuonekana, sababu mtaona watu wamenyanyuka na wakisema wao ndio Kristo na wanafanya hayo kwa ajili ya Kristo, lakini Kristo anawaambia siku hiyo haiji upesi hivyo. Ndivyo ambavyo tunakumbushwa sisi tuliowasafiri siku ya leo kwamba siku ya hukumu yaja, ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe. Uovu wetu utafunuliwa nao utaadhibiwa. Lakini mtu ambaye ataadhibiwa katika uovu wake ni yule aliyeshupaa katika hayo yaliyo maovu, huyo aliye na kiburi, huyo ambaye hataki kubadilika. Na hayo hayatukwepi na sisi ambao tunautafuta huu ulio upadre ama tulio mapadre tayari. Labda bado kwa kiburi chetu tunashindwa kuyafanya yale yaliyo ya Mungu, tunashindwa kuyatimiliza yaliyo mapenzi yake, na bado tunabaki tukienenda katika hali yetu ya kutotii, tukidhani madhambi yetu hayawezi kuonekana, tukidhani madhambi yetu hayataadhibiwa na Mungu. Halitasalia jiwe juu ya jiwe. Sisi ambao bado tu wasafiri tutakutana na hayo yaliyo machangamoto, tutakutana na mahangaiko mbalimbali katika safari yetu ya maisha, tutakutana na kila aina ya kadhia. Lakini hayo yote yaliyo vita, yaliyo mapambano, Kristo anasema yasitutishe. Tuendelee bado kulicha jina lake na kuyatenda na kuyatimiza yaliyo mapenzi yake. Labda sasa tunaanza kuweweseka kwa sababu tunaona yaliyo mapambano, yaliyo magomvi, yaliyo mafarakano katika nchi na nchi, na zaidi sana tunaona hayo yakitukia sasa katika nchi yetu, nasi tukaona na kusema labda mwisho huo ndio umekaribia kwetu, labda kiama yetu ndiyo imefika.
Lakini Kristo anatutaka tusiogope. Kutokuogopa kwetu si kwa sababu tu amesema atatukomboa, ama kwa sababu tunayo hakika ile ya kwamba hata nywele za vichwa vyetu zimehesabiwa. Naye siku ya leo anasema hataacha hata unywele mmoja katika vichwa vyetu upotee. Sasa sijui wale wenye vipara inakuwaje, ni kwamba alafu kama bahati mbaya tu, yani sasa bahati mbaya au ndio imetokea tu, kuna wazee labda hata mkiona nywele zenu zinaanza kupungua msiogope. And I'm very sure hata wazee waliopo hapa siku ya leo hawaogopi kwa sababu nywele zao zimeanza kupungua. Labda hata sisi katika hali yetu tu ya kawaida, hayo yanapotukia sasa yanaturejesha nyuma, yanatufanya tubaki kuwa watu wanyonge. Na kwetu sisi bado ni kuyatimiza yaliyo mapenzi ya Mungu, ni kufanya kazi. Ndicho ambacho Paulo anatuambia katika somo la pili. Tusiache kufanya kazi, tubaki imara katika imani yetu, tubaki wenye saburi, kwa sababu ndiyo itakayoponya nafsi zetu. Hivi haya, ndugu wapendwa, yanapotukia katika ardhi yetu, yasitufanye sasa tukaanza kupata yaliyo mashaka nafsini mwetu ya kwamba Mwenyezi Mungu ametuacha, Mwenyezi Mungu hatutazami tena. Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba tusipoutimiza ulio wajibu wetu, tusipoyafanya yale ambayo tunakusudiwa kuyafanya, tusipoishi katika nafasi ile ambayo tunatakiwa kuishi, ni kweli tutaingia katika mahangaiko, tutaingia katika machafuko kama hayo yaliyotokea, kwa sababu watu hawakutaka kutimiza ulio wajibu wao, hawakutaka kutenda yale ambayo walipasika kuyatenda katika haki na kweli. Na hayo hayatatutukia tu sisi nje, yatatukia hata katika nafsi zetu pale ambapo tutashindwa kweli kuenenda katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ataka tuenende nayo. Sisi ambao tunajiandaa kwenda kuliongoza lililo taifa la Mungu, yatupasa kuutimiza ule ulio wajibu wetu tangu sasa. Na ndio Paulo anavyowaambia watu wa Tesalonike, tuigeni sisi. Sisi tumeyafanya na wala hatukutaka kumwelemea hata mmoja wenu, hata nanyi tuigeni sisi. Sasa wewe labda ukijiangalia sasa hivi, yani jinsi unavyoendaenda hivi mpaka labda unakuja kuufikia upadri, unaweza ukasimama mbele ya watu ukawaambia tuigeni sisi, muigeni mimi. Wewe sasa hivi mwenyewe mambo tia maji tia maji tu, yaani mguu mmoja nje mguu mmoja ndani, yaani hata uelewi labda unataka nini au unatafuta nini. Unaweza kusimama kweli kuambia watu tuigeni sisi? Haya, na wewe hapo ndio unakuwa kiongozi. Utaweza kweli kusimama na kuambia watu nigeni mimi ndio kiongozi wenu? Tufuate tu maandiko yanavyosema. Sawa, si maandiko ndio yanasema. Haya, akishasema tufunike, tuache kwa sababu ni kitabuni tu. No, matendo na maneno yetu lazima yadhihirishe kweli kwamba haya tunayoyasoma, haya tunayaishi kweli katika maneno na matendo yetu. Ndio ili tuweze kuutimiza ulio wajibu wetu. Hatuwezi tukasema tu haya tumejiwekea basi hayana sababu, ama ni kijitabu tu ama ni vijitabu tu. Hapana, lazima kweli matendo yetu yadhihirishe iko ambacho tumesema tutakilinda na iko ambacho tunasema hata sasa kwamba Mwenyezi Mungu tutayafata yaliyo maongozi yako. Hatuna mashaka kwa sababu katika kanisa Kristu anakubali kubaki kwetu katika Ekaristi Takatifu. Anakubali kutembea nasi katika hali hizo za mahangaiko na taabu. Anakubali kutembea nasi hata tunapoingiwa na mashaka nafsini mwetu na wasiwasi. Padri kabla ya kukomunika anasali, E Bwana, huku kupokea mwili na damu yako kusiwe kwangu hukumu na adhabu, bali kwa huruma yako kunifae mimi na kunilinda akili na mwili na kuwa dawa ya kuniponya. Hivi tunapoiendea Ekaristi Takatifu siku ya leo, katika Kristu ambaye anatutaka tusitishwe, tusiogopeshwe na hayo yenye kutukia, kwa sababu anakaa nafsini mwetu, anakaa ndani mwetu katika Ekaristi Takatifu. Tumuombe atulinde akili zetu, ailinde na miili yetu, ili tusiyumbishwe na haya yaliyo ya ulimwengu, bali tusimame daima katika kutenda kazi, katika kutimiza yaliyo mapenzi yake kwa maneno na matendo yetu. Tumsifu Yesu Kristo.